Wewe mzee, sitakuteka kweli.
Tutakuteka kweli wewe.
Uniteke?
Sitakuteka kweli.
Ah, tena mambo kijinga jinga huyo.
Nakwambia nitakuteka kweli.
Mume wangu.
Huyo sasa. Muda umeenda. Ana saa 8 kasoro. Ya Mungu. Alafu mimi nashangaa sana, napata shida kweli dunia hii. Wakati naitakiwa niishi kama Ulaya vile. Niishi kama niko peponi. Yaani mpenzi wangu ana hela za kumwaga kabisa na mihela kichele. Mihela hiha. Tena ananipenda. Lakini nashangaa anashinda kunipiga hata shopping. Navaa vibebesa hivi vibebesa. Navaa vibebesa hivi kweli jamani? Haiwezekani kiswaswadu ninyanyase hivi. Ana mihela au kiswaswadu lakini inakuwaje? Natembea na kidudeki ya Mungu. Na ngoja nimwambie ukweli tu. Akikasirika atajua mwenyewe. Kiswaswadu, baby. My dear. Samahani na jambo langu. Samahani baby na jambo langu.
Kwani utaki nipumzike lakini?
Napenda kwa upumzike. Na nakupa muda sana upumzike. Unaona bwana? Lakini naomba unielewe bibi wangu. Nina jambo langu. Najua unanipenda kupitiliza. Tena unanipenda kweli kweli mpenzi wangu. Ili wa binadamu wathibitishe na walimwengu na Watanzania kama unanipenda, hebu nipe chumu kidogo. Kuna dadeki. Utasema sana, tena utasema mchana usiku watalala. Uongo my dear.
Acha wao.
Ila kwa kweli, oh, Kingwendu analelewa na mwajabu. Anaolewa tena kiswaswadu. Ameolewa. Kiswaswadu kamweka hapa. Lazima niwekwe hapa mpenzi wangu na mihela. Oh no. Natamba mpenzi, dunia hii wewe na hela. Kama una hela wewe mwenyewe tu uongo.
Kweli.
Na kitambi kinaongezeka kwa ajili ya mihela yako.
Na unajua kama nakupenda.
Au sio? Sasa baby mimi nasemaje? Mimi bababu nimefikiria nikaona hata niseme tu ukweli. Unaona bwana, kweli haja ndogo napata, haja kubwa napata, na kushukuru Mungu. Unaona bwana? Lakini kikubwa, unajua mpenzi wangu una mihela, tena una mihela kweli kweli. Kiswaswadu wewe una hela. Yaani kiswaswadu wewe una hela. Sidhani hata wewe Arabiwani kama anakuweza kwa hela. Wa msondongoma Arabiwani, wewe hakuwezi wewe. La msingi ni hivi, nilikuwa naona kwamba mimi mpenzi wako natakiwa nipendeze, nimelemete, nibonge na nsamboi. Navaa minyang'anyanga hii kweli mpenzi wangu. Kanipiga shopping nipendeze. Niishi kama Ulaya. Niishi kama niko peponi maidia wangu. Sio navaa milapolapu yone. Milapolapu hii. Nini sasa hii? Nini mpenzi wangu? Nipige shopping nipendeze maidia.
Sikiza darling.
Unajua mimi ukinipiga shopping inakuwa bonge la HB, bonge la Samboi my dear. Hela unayo wewe mpenzi wangu, hela unayo.
Sikiza darling. Swala la mavazi halina shida. Unajua nikwambie kitu? Siku zote kuvaa kupita.
Ndio.
Kuvaa kupo tu. Kuvaa kama kula. Yaani kupo tu ni kitu ambacho hakipiti.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo utavaa lakini sio leo, sawa? Utavaa lakini sio leo. Kwa sababu baby, pesa nayo inabidi utengenezee njia. Pesa takiwa utumie ovyo.
Baby, naomba unibadilishe kutoka kwenye utu uzima niende kwenye ujana. Mimi nikivaa vizuri, ukinipeleka sauni nikinyona vivindevu kama nguchiro hivi na vinywele ukinitoa, ninakuwa bonge la ensemble, bonge la HB, hata tukitembea mitaani kwa la zetu.
Kwa unapenda kuwa kijana.
Kingwendu ndo maana yake.
Sasa swala sio hela. Hela ni pesa ni ipo. Unafikiri hela hamna? Hela ni ipo na hela.
Mbona pesa inakaa mbali huko?
Asi unajua uchumi.
Sasa ukisahau password huko inakuwaje?
Haiwezi, uchumi lazima niulinde. Unaona hizi hela?
Kweli hela unayo, kweli maidi. Kweli. Kama nimesema ya Mungu, maidi ana hela, ana hela chafu. Haki ya Mungu. Yaani jamani walimwengu mjue kabisa mtoto ana hela vibaya mno, kiswaswadu ana hela kishenzi.
Unaziona? Ila sasa mpenzi, siwezi kukupa hela.
Ndiyo my dear. Kwa nini tena?
Ah, unajua nini? Unaona hizi hela? Tena ngoja nizuru. Yaani uangalie kabisa uko nako, yaani zinakowekwa ni mbali.
Hela zaweka mbali.
Yaani iko hivi.
Benki Kuu ya Taifa hiyo.
Yeah. Sikiliza bebe. Hizi pesa zina mipangilio yake. Yaani usione tu pesa kwamba zinatumika tumika. Hapana, zina mipangilio yake. Ila sasa naumiza sana kichwa kuhusu wewe. Nataka nimeke hizi hela nikununulie gari.
Gari ya nini gari unataka kuniua mpenzi wangu gari? Basi unatafuta unanitafutia kifo wewe gari wewe. Tena unanitafutia maadui wengi. Nikiwa na gari unanitafutia maadui. Kuna wanga, kuna wachawi wataniroga. Kiswaswadu mimi sina haja ya gari. Mimi sina haja ya gari.
Nia na madhumuni nipendeze mitaani nikipita huko yes, mke kisoswadu huyo. Nimenenepa, ninatamba, mwanamume ninavimba na mambo afai. Unaona bwana, na kuna pocket money mfukoni sometime hata 200,000, 300,000, 150,000. Anyway, ndo mwanamume. Muone mwanamke mwenye pesa zake.
Okay, sawa. Sasa basi kwanza nikwambie. Nitakufungulia saluni ili uwe unajinyoa mwenyewe na ili unapata pesa za mwenyewe za kujinunulia nguo nini.
Sasa ni miaka kazi gani? Wakati mimi niko na kisoswadu kwa ladha yangu, mtoto na mila yako nitulie nijichane ninenepe nichanike. Ndio maana yake. Wewe ungelijipe shida huko nimesahau ni wasahau weka wasahau nani wafanya kazi. So mimi kaka sasa nijiteseke. Wewe kama ufeki nipe hela yako niache.
Okay, baby. Sikiliza.
Na mimi nikifa usinitafute na nikitafuta usinitafute.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Mimi nataka nikutengenezee mifereji ya hela. Sawa? Uwe unapata pesa zako wewe mwenyewe. Mbona pesa zangu mimi unakula? Unakula hapa, unalala, unanitumia. Sasa shida yako nini mpenzi jamani?
Wewe ngoja kwanza. Hiyo kula kulala sina nini, hiyo haijalishi. Hata huyo panya mwenyewe paka na mke wake na mume wake na watoto zao na wanakula wanalala na maisha yanaendelea. Mimi siko huko. Ninachohitaji mimi kuna unipige shopping. Nipende ni hicho tu. Nipige shopping mtoto wa watu mimi nipendeze.
Okay, basi sawa.
Wewe kwani kwanza hela yako mimi nitaitumia lini wewe? Hiyo hela yako mbona wewe mgaigai sana lakini kiswaswadu.
Oh shit.
Hela unazo unanyanyasa kiswaswadu wewe.
Ah.
Hela hiyo. Wewe kula unakula, kulala unakula, maisha ndani unapata. Mimi nataka hayo, hasi maisha ya kawaida. Samani, poa haina shida. Wewe ingia tu na hela zako.
Lakini
No problem sasa wewe una hela, wewe una hela. Wewe unipendi.
umekasirika. Umekasirika?
Wewe unipendi, wewe una hela.
Ah, bwana usiongee hivyo baby.
Samani, niache nikakae na maisha yangu.
Sikiliza, nataka nikutengenezee mifereji ya hela. Uwe unapata hela zako mwenyewe, usiniombe mimi.
Na kuna mifereji ya hela wala mito ya hela. Hata mito ya kulalia.
Oh.
Sina mpango huo. Samahani, nimesema vipi hiyo hela yako? Ukifa huwezi kwenda nazo. Wewe ninyime mimi hela zako, kaa na hela zako.
Darling.
Hey, si nitakula lini hela zako? Niachege huko, niache.
Jamaa.
Niache huko. Na usinitafute.
Umekasirika?
Niache. Hey, mtu una mihela tu unanifanyia hivyo.
Baby.
Nikipotea usinitafute. Ni hela yote hii.
Jamani, eti mtu umpendeje? Nataka nikutengenezee mifereji ya hela.
Unaninyanyasa wewe kweli.
Utafute mwenyewe pesa yako bado mtu jamaa. Utaomba hela mpaka lini? Wewe mzee. Ese. Ah, shit. Oh, sawa.
Oya, bado unaniangalia? Oya, minywele. Haya maisha tu. Yaani hata ukinuna hapa utoboi. Ngada ngada kidevu.
Tatizo na mambo mengi sana mdogo wangu. Mimi sipendi dharau juu. Sijui unanielewa.
Ndio mikwala yako unavyoanzaga. Au sio? Sipendi dharau. Sipendi dharau. Yamekukuta umekaa kimya. Umenywea au sio? Sasa sikiliza, mimi sikusaidii.
Kwa hiyo
Utajua wewe.
Vijana vipi?
salama tu mzee wangu.
Faza.
Mambo zenu vipi?
Mambo fresh, karibu.
Naona mnajadiliana.
Nipe tano mzee.
Wewe umekomaa bwana wewe, tano hiyo atitisi bwana.
Haya basi.
Inakuwaje?
Fresh vipi?
Safi fazangu, karibu.
Naona mnajadiliana, sogea kidogo.
Karibu mengane kukaa hapa hapo. Sogee.
Okay.
Sasa
Ya.
mzee anakula huyo.
Sinalia njaa watu wamenenepa matumbo.
Unanipa matumbo hiyo vipi? Wewe umeshinda kunipa matumbo. Wewe umekataa kunipa matumbo, sasa unganipa naye matumbo. Ngojeni vijana, msije barabara. Naona bwana.
Ndio.
Hapa mimi nimekuja na dili. Nataka niwape bonge la dili, dili kweli.
Unaona?
Hizo mnakaa kama mazindiko tu hapa.
Dili sio dili, dirisha.
Dirisha?
Au dili?
Yeah.
Nyosha maelezo.
Nikaeni tu.
Tupe dili, tumekubali.
Haya. Mada anasemaje?
Naona ni tusipoteze muda, sawa? Yule mama yenu si mnamjua? Mke wangu mimi.
Mke wako wewe.
Ndio.
Bwana ana hela mchafu. Jamani kiswaswadu ana hela chafu, jamani kiswaswadu, jamani ana mihela mama yenu.
Yeye kapata bilioni hela.
Sio kapata wapi? Unajua tena mama yenu mtu wa magendo magendo, anafanya shughuli zake za kimagendo magendo. Ana hela chafu hatari.
Ndio. Kweli, kweli.
Unaona bwana? Sasa mimi kila kibizia hela zake. Mbaili huyo.
Yaani akupi hata shilingi 100.
Wewe, kati hapa nikamwambia mke wangu, mpenzi wangu, I love you, nakupenda kama bibi.
Ndio.
Nikamwambia mke wangu, basi nipige shopping nami nipendeze na bonge la Samboi. We.
Baili huyo.
Yaani hata mimi hajakupa.
Hata sentano.
Kwa hiyo sisi tukusaidieje sasa?
Msikie huyo. Msikie, anataka kupendeza eti umri huu.
Ninamuuliza tumsaidieje?
Sasa nataka niwapeni dili.
Ndio, ndio.
Sawa bana. Dili liko hivi.
Ehe.
Mnifanye mimi kama mnaniteka yani. Ehe, mmeniteka, mshaniteka ile pale, nakupenda namba simu nampigia mke wangu. Bwana mume tushamteka.
Ndio.
Mimi sitaki hela nyingi.
Ndio.
Laki
100,000, yani kwenye miela yote yako 100,000.
100,000 tu.
Sasa katika 100,000 si yako tu bei gani?
Ehe. Hata katika 100,000 wewe baba utachukua 20,000 na 20,000, mimi nitabaki na shilingi 60,000, maana wewe 20, wewe 20 40. Mimi nitabaki na 60.
Lakini ujue hiyo kazi ya kuteka ujue sio kazi ndogo ujue.
Ni kweli?
Kazi ya uharamia hiyo.
Ndio hapo mnaniteka kweli? Sina geresha geresha tu napigwa simu bwana mume tumemteka.
Aha.
Anavyonipenda. Anatoa yule.
Mimi nikajua mikabali nini mifimbo, mingumi au sio?
Sasa bila kuchelewa, nipe namba za mke wako. Andika mwenyewe.
Mpe andike mwenyewe ndio sasa.
Andika tu.
Eh. Haya, ulinga.
0767 170 571.
Ehe. Ehe.
Namba ya mke wangu hiyo.
Mke wake Kingwendu.
Mpigie sasa, mpigie, ukishampigia tu mwambie wewe usimchekie, mwambie bwana mume tumemteka hapa. Si mtoto wenu. Ushamteka hapa. Nimechapa muda nusu saa tu anakata kichwa.
Tunamkata kichwa.
Analivyonipenda anatoa hela faster. Kama vipi mwambie mwanao, lete hela hizo hela lete. Utakuta sehemu moja kuna begi ingiza humo.
Tulieni basi.
Mkoromee.
Mimi sipendi namba ngeni, nani tena jamani huyu?
Mwambie atoe hela hiyo.
Naita.
Halo?
Naongea na mke wa Kingwendu.
Ndo mimi mkewe.
Mume wako Kingwendu tumemteka.
Nini?
Mume wako Kingwendu tumemteka.
Umemteka?
Ndio maana yake.
Samahani sijakuelewa. Mmemteka nyinyi? Naomba niweke sawa.
Na ukichelewa nusu saa tu tunakata kichwa chake.
Sasa kwa sababu gani jamani, kafanya nini mme wangu?
Kwani hujui sinataka nini? Sinataka pesa.
Pesa?
Ndio maana yake.
Shit. Okay, kiasi gani cha pesa ambacho mnahitaji mpaka mumteke mme wangu jamani, msimpige.
Tunataka 200,000 tumwachie mume wako. Nimekuambia tunataka pesa 200,000, ukichelewa tunakata kichwa chake nusu saa, ukichelewa nusu saa tunakata kichwa chake.
Jamani kaka jambazi, mimi sina 200,000, sina mimi jamani, nitatoa 160,000.
Eti una bei gani?
160,000 naleta sasa hivi, naomba jamani, mimi 200,000 sina.
160,000.
Hiyo mwambie atoe nawe.
Chukua hiyo.
Hiyo elete hiyo hiyo.
Chukua hela hiyo. Usiache hela hiyo.
Sasa sikiliza nikupe maelekezo. Sikilize kwa makini sasa. Wewe sisi kutuona hutuwezi kutuona, ila nakupa maelekezo, naomba unisikilize kwa makini sawa?
Sawa.
Kuna nyumba moja ambayo upo lipo jirani na mtani kwako, sawa? Kuna begi jeusi utalikuta, weka pesa yote hapo. Kisha utamwona mume wako.
Hii nyumba mbovu ya pale karibu na dukani. Kwa
Naomba tusiojeane maswali, ukichelewa nusu saa tunaondoka na kichwa cha mume wako. Fanya hivyo.
Hapo sawa.
Hiyo imeisha.
my God.
Umeona hii?
Umeona mchango unavyoanza?
Anatoa na hela hapa anavyonipenda.
Ndio maana yake.
Lazima atoe. Alafu muongeza 200,000.
Wewe tuachie sisi.
Wewe hakuhusu. Wewe ushaleta issue kwetu basi.
Sisi
Sio mbaya umeongeza 200,000 hiyo. Wewe anatoa 200,000 kamili.
Sio 200,000, 160,000 bwana.
Anatoa 160,000. Hapo hapo sawa, hapo mbaya hiyo nzuri hiyo.
Au si?
Hiyo sawa hiyo. Hiyo hiyo, unaona maisha hayo.
Haina shida.
Sasa mnakaa kama zindiko bwana.
Hiyo ndio issue.
Mzee umetuletea dili. Sasa tunafanyaje?
Haya ndio maisha.
Tunatoka sasa hivi au?
Sasa la msingi tu hapa twendeni tukajikae sehemu pale.
Tulie.
Tukamwekea begi ya hela.
Tulifanya tumekutia roba.
Ndio maana yake.
Tuondoke.
Tuondoke bila kuchelewa.
Tuondoke mzee, usiogope.
Unachelewa nini?
Dili ndo lishaanza tena.
Hapa. Oya kweli. Kumbe kweli.
Hebu fungua tuone.
Ngoja tuangalie maisha.
Mke wangu haogopi. Yaani mke wangu yuko vizuri, ana huruma.
Sawa sawa.
Kama janga kama hili, zundu maisha si unaona?
Oya.
Kweli.
Kumbe kweli tunaamini, tumeamini.
Unaona maisha hayo.
Tumeamini.
Nyingine umesahau.
Afu dogo wewe.
Sijaiona blaza. Bwana, kumbe kweli bwana. Naona miela hii.
Haya, haya hesabu.
Ngoja tuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ngoja. Hiyo bei gani? Si 100,000.
Hii 100,000 hii.
Mpe hela.
Sasa tumalizie au sio? Tumalizie kuhesabu kwanza.
Popote vile.
10,
Popote vile.
Haya, malizia.
11, 12, 13, 14, 15, 16.
Endelea.
Unamaanisha nini?
160.
160,000.
160.
Yaani mimi mke wangu hanaga ugaigai. Mke wangu mie akipata tatizo kama hili, mwepesi sana kukimbilia.
Ndio.
Tumeamini, tumeamini.
Kila bahili yule.
Tutafanya kazi nyingi wewe mzee.
Haina shida sasa.
Hebu haya, hesabu 100,000.
100,000. Hela nyingi hizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haya, mpe 100,000 yake mzee.
Hapo sawa. Hii 100,000 niambie nilikuwa nahitaji. Mimi nilikuwa nataka laki tu.
Sawa.
Unaona bwana. Sasa kwa sasa katika mgando tunagana gana hivi maana kuna cha juu kimeingia hapo, kuna shilingi 50 hapo.
Ndio.
Hata na ile laki ambayo tumeelewana kwamba vipi. Hiyo 60 na hii hapa hii 100,000 katika mgando tunafanyaje hapo wanangu? Maana hela imeongezeka hiyo.
Mgao wake kwa yani ni mgao hivi. Hiki cha juu wewe hakikuhusu. Sijui unanielewa.
Hii
Hiyo 100,000 yako ulipewa tugia 40,000 yetu.
Afu 40 yetu 20 20 si tuliahidiana?
Ndio maana yake.
60,000 nimebaki nazo, alafu na mimi zote ni 20 20 kupeni wewe 20 wa 20.
Ndio.
Alafu inabaki na nini?
60.
Wewe hakuna hicho kitu hakiwezekani.
Basi ndio makubaliano.
Si ndio maana yake?
Wewe itakuwa ngumu. Kwanza hizi hela katoa mke wangu. Hizi hela ni za mke wangu.
Kwa hiyo wewe mzee tutakuteka kweli.
Mimi niliposema kwa hiyo.
Tutakuteka kweli wewe?
Mnitake.
Tutakuteka kweli.
Ah, tena mambo kijinga jinga huyo.
Nakwambia tutakuteka kweli.
Mume wangu.
Huyo sasa.
Miboma.
Mwenye hela zake huyo.
Ndio.
Imeboma.
Ina maana wewe umeamua kuandaa watu kunifanyia mchezo, ulidhulumu pesa zangu, si ndio hivyo?
Ah, vijana wa jamani.
Wewe, leta pesa.
Mati.
Wewe, leta pesa.
Mwachie.
Unajua hii pesa inatafutwaje? Unajua mifereji ya hii hela? Wengedere. Nilikuokota nikakustiri, naona umeshindwa kujishikilia, si ndio hivyo? Unakula bure, unalala bure, bado mwili wangu unautumia bure. Alafu bado unaenda kunitafutia vijana ili waniibie pesa zangu. Nisikuone nyumbani kwangu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Mitambara yako utaenda kuna serikali ya mtaa.
Wewe jamani, utanidhalilisha.
Umenielewa wewe? Nitakudhalilisha mimi mama yako.
Utaniua.
Nakwambia hivi, nguo zako utazikuta kule, nyumbani kwangu sikutaki hata kukuona. Ukithubutu kukanyaga ngedere wewe na kunyonga mbwa wewe.
Usifanye hivyo mke wangu. Jamani.
Maskini nyinyi.
Usifanye hivyo mtoto wangu jamani.
Siri imefichuka. Siri imefichuka. Siri imefichuka.
Asa mzee tunaishije?
Unaishije kuhusu nini?
Kuhusu pesa na maisha yako.
Sasa kama pesa kashachukua mwenyewe pesa zake. Tujalii maisha. Pesa achana nazo. Tujalii maisha tutaishi vipi labda. Hapo sawa, lakini sio kuhusu pesa. Pesa kashachukua mwenyewe.
Twenzetu geto tukaishi.
Ndegeto.
Hii.
Nikaishi na wewe.
Ndio, ndio.
Sura hii. Sura kama mganda si mganda, mchina si mchina.
Acha uoga wewe.
Na wazee.